Kafara ni mbadala wa kitu. Manake kutoa kafara manake ni mbadala wa kitu. Na kafara kwetu sisi kwenye Islam tunapata historia ya Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam. Ibrahimu aliishi duniani kwa muda wa miaka takriban mingi sana, lakini kipindi chote hakuwa na mtoto Ibrahimu, ambayo Waislamu wanamkubali, Wakristo wanakubali. Aliishi katika nyakati ngumu za kupata mtoto. Alikuwa na mkewe kihistoria anaitwa Sarai, akawa na mjakazi wake anaitwa Hajiri. Sarai alipoona kwamba muda unaenda na mtoto hapati, alimwambia Ibrahimu, umuingilie mjakazi wangu Hajiri, huenda nikapata uzao kupitia yeye. Ibrahimu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai akamchukua Hajiri mjakazi wake, akampa Ibrahimu mumewe awe mkewe. Biblia inasema hivyo hivyo 16 Mwanzo, mumewe awe mkewe. Kwa hiyo Mungu akajalia akapata mtoto. Alipopata mtoto takriban Ibrahimu ana miaka 90 ndo anapata mtoto, miaka ya kwenda katika uzee. Anafurahia sasa amefanikiwa kupata yule mtoto. Yule mtoto anao uwezo wa kwenda dukani na kurudi. Mungu anamwambia Ibrahimu, usikumchinje huyo mtoto, namtaka. Mbona shida hiyo?
Mchinje huyo mtoto na mtaka.
Mungu anamtaka huyo mtoto, mchinje. Unatafuta mtoto miaka yote, alafu uzeeni Mungu anakupa mtoto. Mungu anamtunza yule mtoto mpaka anaweza kwenda dukani na kurudi. Unajivunia sasa, mimi nina mwenzangu sasa hivi. Alafu Mungu anamwambia Ibrahimu, mchinje huyo mtoto, namtaka. Umepaona hapo? Ibrahimu anakwenda kumchinja mwanawe kwa kufata amri ya Mungu, kwa sababu yule ni nabii na ndoto za manabii zinakuwa kweli. Alipochukua mwanawe, kila akitaka kumchinja kisu kinagoma, kila akitaka kumchinja kisu kinagoma, kila akitaka kumchinja kisu kinagoma. Ndipo hapo Mungu akamwambia Ibrahimu, usimchinje huyo mtoto, nimekupa mtihani wa kukujaribu mimi na mtoto wako, wewe unampenda zaidi nani? Kwa sababu miaka yote uliyokaa bila mtoto, alafu unapata mtoto, alafu nakwambia uchinje. Kwa maana kama imani yako dhaifu, huwezi kukubaliana na hilo jambo. Kwa nini ukubaliana nalo? Kwa sababu mimi na shida na mtoto, miaka yote sina mtoto, alafu nimefanikiwa kupata mtoto. Mungu anasema nimchinje huyo mtoto. Lakini Ibrahimu akaenda akachinja. Mungu akamwambia usichinje sasa, akamshushia kondoo. Kondoo yule akawa kafara badala ya Ibrahim, badala ya mwana mtoto. Kwa hiyo kafara manake ni mbadala wa jambo. Baada hili unalifanya jambo hili, kafara yako ili usamehewe hiyo dhambi, unatakiwa ufanye 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo kafara tunasema mbadala wa lile jambo. Badala ya kuchinja mtoto, kafara yake akashushiwa nani? Kondoo. Umenielewa? Na ndio maana sisi kuna kipengele tukienda hija Waislamu, kuna kipengele kile cha kuchinja, cha tunafanya kitendo kama Ibrahimu alivyotaka kumchinja mwanawe, tunafanya kile kitendo cha kuchinja. Kwa ndio maana tunapeleka wanyama kule, tunachinja, wanapewa maskini, wanapewa mayatima wasiojiweza. Kwa hiyo ndio kafara, kwa maana badala ya, yani kwa sababu wewe una lengo la kumuomba Mungu kitu fulani, Mungu anakuambia nifanyie kitu fulani, lakini sio kwa kumpa yeye, kwa kuangalia ambao hawana uwezo. Ndio maana ya kafara.
Watazamaji, nadhani mmeelewa ama mmemwelewa Sheikh Shafi tafsiri nzima ya neno kafara ni mbadala wa kitu fulani. Kwa hiyo tuzungumze sasa namna Prophet IPM anavyoandamwa na baadhi ya viongozi wa dini kuhusu ibada zake za kafara. Mambo ya kuchinja, tumeona pale wanachinja mbuzi, watu wanapeleka mbuzi pale, lakini amekuwa akisemwa sana kwamba Prophet IPM ibada zake za kuchinja hayuko sahihi, ananyonga, hachinji, kwa sababu maandiko hayasemi kwamba kuchinja. Karibu.
Sisi kwenye Uislamu, yoyote asiyekuwa Muislamu manake ananyonga. Yoyote kwenye ambaye si kwenye Uislamu, tunasema ambaye sio Muislamu ananyonga, hachinji. Kwa sababu sisi tunatakiwa tuchinje kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Bismillahi, Allahu Akbar, ndio tunachinja. Sasa huyu asiyekuwa Muislamu tunaamini sisi yeye kwamba Mungu wake ana imani kwamba ni Yesu.
Kwa hiyo ndo maana sasa tunasema yule ananyonga hachinji, kwa sababu kuchinja wanachinja. Sisi Waislamu kwetu sisi tunachinja kwa kutaja jina la nani? La Mungu, kwa mujibu wa Qur'ani 6:118. Mungu anasema tusile kile ambacho kimechinjwa si kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu, ambao halijatajiwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwetu sisi Waislamu chakula chake yule anachokitoa kama atakuwa amechinja mwenyewe, kwetu sisi hakitufai kwa sababu wa kuchinja amenyonga, kwa sababu kuchinja kuna sharti zake. Isipokuwa wao kwa sababu wana imani ya kwao wenyewe, kama wataona vile ndo amechinja, wao wenyewe wanaruhusiwa kula. Umenipata? Wao wenyewe wanaruhusiwa kula, ila kwetu sisi inakuwa shida kula, kwa sababu kama tukiwashuhudia wanachinja wale hawachinji kwa kutaja jina la Mungu, na sisi kuchinja ni ibada kwenye Uislamu. Kwa hiyo kuna masharti ya ibada kwenye Uislamu, na ibada zote zina taratibu na masharti ambazo Mungu kaziwekea. Hakuna ibada inayofanywa kiholela holela. Ibada sharti iwe na masharti, na Mungu kaeka mazingatio na maamrisho kwamba katika ibada hii mtafanya hivi. Kwa hiyo katika ibada ya kuchinja, Mungu alituagiza wakati tunachinja tutaje jina la Mwenyezi Mungu, bismillahi Allahu Akbar, ndio tuchinje. Kwa hiyo ukichinja wewe aliyakuwa hujataja jina la Mwenyezi Mungu, sisi nyama hiyo kwetu inakuwa ni haramu kula, kwa sababu imekosewa katika masharti ya kuchinjwa. Ila wao kwa sababu labda dini yao wanakubaliana na hilo,
Ishu dini.
dini kama dini yao inakubaliana na hilo, basi wanaweza kula, kwa sababu si ndio msimamo na kanuni zao na vile yeye anavyotaka na kwa mujibu wa dini ambayo yeye anaikubali. Mimi nazungumzia kwa juu sisi Waislamu, wala isifike mahala watu wakatukana. Mimi nazungumzia taratibu za dini yetu, kwa sababu dini yetu sisi kitendo cha kuchinja ni cha ibada, na ibada ina masharti maalumu ya kufanya. Sio ibada kusaliwa aje Mkristo aswali, ibada yake haiwezi kukubalika, kwa sababu sharti la kuswali iwe Muislamu, na sharti la kuchinja kuna sharti zake, kutaja jina la Mungu, bismillahi Allahu Akbar, ndo unachinja. Wewe unachinja kwa jina gani? Kwa hiyo sisi hatuli kwa sababu we hujachinja kwa jina ambalo Mungu analolitaka. Sijui umeelewa? Ndio maana kuna kipindi Tanzania kulikuwa na mzozo wa kuchinja, kama uliusikia ule.
Nakumbuka miaka ile.
Na miaka ile kulikuwa na mzozo wa kuchinja. Kwa nini? Si Waislamu hatuwezi kula chakula ambacho kilichochinjwa na asiyekuwa Muislamu. Hapa kuna kitu nataka nifundishe. Waislamu wana masharti, Wakristo hawana masharti. Umenipata? Waislamu wana masharti katika ibada ya kula chakula cha kuchinja, ila Wakristo wao hawana masharti. Kwa hiyo Mkristo akichinja, Muislamu hali, kwa sababu ana nini? Ana masharti. Ila Muislamu akichinja, Mkristo atakula kwa sababu yeye katika kuchinja hakuna nini. Umeelewa vizuri hapo? Kweli? Umeelewa?
Nielewa.
Yaani sisi Waislamu hatuli chakula kilichochinjwa na asiyekuwa Muislamu kwa sababu dini yetu inatukataza, yule hakufata masharti ya kuchinja. Ila wenzetu upande wa pili, wao kwa mujibu wa imani yao, wao wanakubali kula chakula chochote kilichochinjwa na mtu yoyote. Kwa maana sisi tukichinja, wao wanaruhusiwa kula kwa mujibu wa dini yao, ila wao wakichinja, sisi kwa mujibu wa dini yetu haturuhusiwi kula. Sasa ni bora tuchinje sisi ambao dini yetu ina masharti ili tuweze kula, kwa sababu sisi tukichinja na wao hawana masharti katika kula, watafanyaje? Watakula. Ila wao wakichinja, sisi tuna masharti ya tuli, bora tuchinje sisi, yani kiustaarabu, sio bwana, kiimani, si ndio bwana? Si tuchinje kwa sababu wao wanakula.
Nakumbuka huo mzozo ulienda baadaye ukakaa sawa, mpaka sasa hivi hakunaga mijadala ya kuchinja.
Hakuna mijadala. Na ulikaa sawa kwa sababu hii, we hauna masharti ya kula, mimi nina masharti. Mimi sitakiwi kula chakula ulichokichinja wewe, ila wewe unaruhusiwa kula chakula nilichochinja. Ili kuleta amani, nani atakiwa achinje sasa? Nichinje mimi ambaye kumbe mimi nikichinja wewe umepewa ruhusa ya kufanyaje? Ya kula. Kwa hiyo mimi nikichinja tutakula watu wote, wewe ukichinja mimi nitakuwa sifanyaje? Sili. Umenielewa? Ndio maana hiyo halisi.
Sawa.
Kwa unavyomuona Prophet IPM ananyonga ama anachinja?
Kwa imani yake anachinja, kwa imani yangu ananyonga. Umeelewa vitu viwili hivyo? Kwa imani yake anachinja, mi kwa imani yangu ananyonga, kutokana na masharti ya dini yangu ilivyo. Ila akichinja yeye, mimi sili, ila nikichinja mimi, yeye dini yake namwambia afanyaje? Anakula. Kwa hiyo bora niletee mimi nichinje ili na sisi tuweze kula. Sijui umeelewa?
Yaani wote tule.
Wote tule. Maana ukichinja Muislamu wote wanakula, ila ukichinja wewe Muislamu anaambiwa asile. Umeelewa? Kwa sababu masharti ya kuchinja yamekosekana. Umeelewa? Lakini jambo jingine ambalo ni kwa maji, IPM mimi na msifu, anajaribu kuwazindua Wakristo waachane na habari ya kufata maagizo wanayosomewa na wachungaji. Umeelewa? Wakristo wengi tatizo lao kubwa, imani yao kwa yule msemaji anayesema mchungaji. Hawataki kujua Biblia imesema nini.
Ishu kubwa ni maandiko.
Man, yes. Watu wote wanatakiwa wadumu katika maandiko. Ngoja nikinukuu kipande ili naomba nikinukuu kipande kimoja ambacho cha Yesu nadhani kitatupeleka mahala salama katika kitabu cha Mathayo 22:29. Nitakisoma hiki tu, Mathayo 22:29. Yesu kuna kitu anakisema cha angalizo hapa. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko.
Kwa kuwa hamyajui maandiko. Wanachotakiwa watu kufata sio nani kasema. Tunachotakiwa kufata, wewe unayetufundisha, iko unachotufundisha kimo. Umenipata vizuri? Wewe tumekupa jukumu la kutufundisha, lakini iko unachotufundisha ndicho ambacho Mungu kataka utufundishe, au wewe unatufundisha kile unachokitoa katika akili yako? Hatuwezi kukubaliana na hilo. Kwa hiyo Wakristo wengi wao hawamuulizi mchungaji kwamba unachotufundisha ndicho kilichoandikwa au unakitoa katika kichwa chako. Kwa hiyo advantage hiyo wachungaji wameichukua sasa kwa Wakristo, wanatoa yaliyomo katika vichwa vyao, hawatoi yaliyomo katika Biblia. IPM sasa anachokifanya yeye, anajaribu kuwarudisha Wakristo kwamba wasifatwe watu, wafatwe maandiko yanasemaje kwenye Biblia. Yaani Mungu anasemaje? Mwanadamu ni mkosefu, mwanadamu hajakamilika. Mimi nikikwambia jambo, we lazima ulidai jambo hilo Mungu kalisema, au jambo hilo unalisema kwa matakwa yako. Ikiwa ninalisema kwa matakwa yangu litabaki la kwangu, ikiwa Mungu kalisema litabaki linalofaa katika mafundisho. Umenipata? Umenipata?
Yeah.
Umenipata vizuri?
Pata kabisa.
Sasa yeye anawarudisha yule bwana. Mimi namsifu sana, na kitu ambacho nilikuwa nakiomba na muomba Mungu siku zote kwa Wakristo kuisoma Biblia.
Sawa, hapo hapo. Sawa, IPM, sawa, hapo hapo. IPM anasema kwamba tunamtolea Mungu sadaka ya kuchinja ili tufanikiwe kama baba yetu wa imani Ibrahim. Ukisoma Mwanzo 22 mstari wa 17. Hebu tusome hiyo. Tusome Mwanzo 22:17.
Sawa. Mwanzo 22 mstari wa 17. Kitabu cha Mwanzo 22:17. Alitoa yeye, sio? Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wao kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote duniani watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Sawa, ni hiyo anayoitaka. Sawa, eh?
Mwanzo 22.
17. Huyu anazungumzia IPM ni kubarikiwa, kwamba baada ya Ibrahimu kuchinja, kutaka kumchinja mwanawe na kutolewa yule kondoo kwa ajili ya kuchinjwa, manake ikatoka baraka. Umenielewa? Kwa hiyo IPM anachotaka kufundisha, ili tufanikiwe katika mambo yetu, tusisahau Mungu katika swala la kuchinja kwa ajili ya kuwapa wasiojiweza. Na mimi namuunga mkono, kafara ya mwanadamu kwa Mungu inatokana sana na kuchinja, sio yeye, hata sisi Waislamu tunapofanya mambo yetu, Mungu anasema faswali lirabbika wanhar, omba au swali, lakini chinja.
Sasa wanaompinga IPM ina maana kwamba wanamtakia nini IPM na ibada zake za kuchinja?
Anachokifanya IPM apingwe ni kwamba anakwenda kuwazindua watu katika uhalisia wa mambo yalivyo. Kuna watu wanayaficha ficha mambo kwa maslahi yao. Kwa hiyo ukienda kuzindua lile jambo, manake wewe unawazindua watu kwamba kumbe tunachotakiwa kufanya kwa mujibu wa dini 1, 2, 3, 4, sio jambo jengine. Kwa hiyo wanawalazimisha watu wafuate Biblia, ndio misingi ambayo imewekwa. Lakini kuna watu wao hawafundishi mafundisho ya Biblia, wanafundisha mafundisho ya maagizo katika akili yao ili kuwafanya watu wawe watumwa miaka yote. Unajua, ukifichwa kitu kukijua, alafu mtu mmoja ndo anakijua, anakwambia wewe unajionaje? Maana wewe utakuwa mtumwa. Lakini ukisoma na wewe kitabu utajua huyu kumbe huyu anatupeleka sipo, Mungu anataka hivi, anataka hivi, anataka hivi. Kwa hiyo IPM anachokisema yuko sawa. Kuchinja ni moja katika jambo ambalo linaleta mafanikio ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu. Ndio maana sisi kwenye Qur'an Mungu anasema faswali lirabbika wanhar, omba dua au swali, lakini chinja. Inna shani'aka huwal abtar, anayekuchukia, anayekufanyia fitna, anayekufanyia husda, anayekufanyia ushirikina, uchawi, vyote vitamrudia mwenyewe. Na ndio maana sisi kwenye Uislamu tukienda Maka tunachinja. Tukipata mtoto siku 7 mpaka miaka 2, Mtume anasema mfanyie hakika, mchinjie. Unachinja pale mbuzi ama kondoo, alafu unawaita watu mnakula zile nyama. Ile ndio kafara ya mwanao, umempa bima mtoto wako akiwa mdogo. Ile inasababisha ukichinja mtoto hata akipinduka na Mungu anamjalia mifupa yake na kuwa haifanyeje, haifunjiki, na umemfanyia dua. Kwa hiyo ni kafara kubwa sana katika kuchinja, kubwa sana, ila asifike kwamba ukichinja utapata mali. Kuchinja kwanza unalinda mali zako na biashara zako, ila unambembeleza Mungu, akitaka atakupa Mungu, kwa sababu ndio anagawa riziki.
Kwa hiyo kwenye kuchinja kwake asilenge mali.
Asilenge mali kwamba tutapata mali. Unachinja kumbembeleza Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, mimi nimekifanya 1, 2, 3 kwa ajili yako, nijalie kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Mungu ana mawili, kukubali au kukataa. Mimi na wewe utajiri tunautaka, si ndio hivyo bwana? Lakini Mungu hajatupa utajiri, kawapa watu wengine. Kwa hiyo tutahangaika, tutafanyaje kama riziki yetu Mungu katupangia tuishi hivi, ndio tutaishi hivi mpaka tunaingia kaburini. Sometime unajitahidi mtu kuhangaika, unakwenda huku unafanya kazi hizi, lakini bado Mungu hajafungua, anasema mimi sijakuandikia wewe kuwa miongoni mwa waliofanyaje, waliotajirika, waliofanikiwa. Kwa hiyo bado utaendelea kumbembeleza Mungu, ila Mungu naye kimbembeleza huwa anajibu. Sometime Mungu anashindwa kukupa mali kwa sababu ukipata mali utakufuru sana. Mungu anakunyima hivyo, huyu nikimpa huyu atakufuru sana huyu.